Sasa hivi kwa upande wa Mobetto ni balaa, tunasema ni moto. E bana, tumeona namna ambavyo mambo yanazidi kuwa hot right now kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Hamisa Mobetto amekuwa gumzo, amekuwa the topic right now. Watu wanasema Hamisa anasepa, Hamisa anaishia zake. Rickross bwana, tunaweza tukasema kwa namna fulani hivi ni kama hajiwezi kwa mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto, bidada ambaye ametulia kinomanoma. Mobetto na Ross kumekucha, Rich Forever aliweza kumwandikia haya pa baada ya Mobetto mwenyewe kuweza kuposti picha akiwa mbele ya Range Rover, alafu akaandika I'm not trying to be in a relationship, I'm trying to be in a Range Rover. Ndivyo akaeka pia kimoji pale cha kunyanyua mikono juu, lakini pia akaweka kimoji cha kopa. Lakini pia alivyomaliza kuandika hayo hapo Hamisa Mobetto, akaja Rich Forever akamwambia you're moving to America. Hamisa Mobetto akaja akamjibu akamwambia nimeshapakia mabegi yangu niko tayari. Yani kwa Kiingereza akamwambia Rich Forever, all my bags are packed, I'm ready. Unaona, ndivyo ambavyo yeye aliweza kumjibu baada ya kuulizwa anakuja Marekani. Ukaribu wa wawili hao umekuwa ukiongezeka kila uchao. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto kufanya mahojiano na CEO na vinywaji vya Bel Air na akaweza kuonekana kwamba sasa hivi amezidi kuwa maarufu. Alikuwa ni Mr. Brett Berish. Sasa kiukweli kama tunavyofahamu, Mr. Brett Berish ni mmoja pia kati ya mtu ambaye ana ukaribu wa hali ya juu wa Ross, yani Rich Forever. So hii ikapeleka watu wengi kuamini kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kati ya Rickross pamoja na Hamisa Mobetto. Huu ukaribu hujaanzia hapa tu, tuliona pia kwenye ile live video call kutoka Instagram walivyokuwa wanachati, video chatting ya Instagram, akapanda live na akaweza kucommunicate na kufanya kama interview pamoja na CEO wa vinywaji vya Bel Air Mr. Brett Berish, na tukaona namna ambavyo Mobetto kama Mobetto, watu wengi wakaja wakamzungumzia wakasema kabisa kwamba means that hata Rich ameweza kumkubali, na yeye mwenyewe alisema huwa anavutiwa sana na huwa anamkubali sana mrembo Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameweza kuwa kimya kwa muda sasa, na hii ni baada ya yeye kuweza kuingia kwenye skendo za kuwa na mahusiano na Fred Vunjabei, lakini akaja akawa mkimya kabisa, akawa cool, na pia vile vile tukaona kwamba Vunjabei amezungumza kwamba ataoa mwezi wa 6. Sasa tunasubiri ndoa itakuwa ni nani anaolewa, wengi wakidai ni Hamisa Mobetto, lakini pia sasa ukaribu huu ambao unazidi kuongezeka kila uchao wa Hamisa Mobetto pamoja na Rich Forever yani Ross, si tunakuwa na wasiwasi, tunaamini kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sisi hatuyafahamu na yanasintofahamu kati yetu sisi, na mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea leo, kesho na kesho kutwa kwa bidada Hamisa, lakini pia na bidada Rich Forever yani Rickross, kwa namna ambavyo hajiwezi kwa bidada Hamisa Mobetto mwanamitindo huyo. Kazi ni kwako wewe kuendelea kuachia comment yako, kusubscribe channel yetu YouTube, lakini kutana notification. Mimi nimekueleza hili ni balaa na nusu na sio la kitoto, yani mambo yanazidi kuwa hurt kwa upande wa Hamisa jinsi ambavyo tunaona sasa hivi, lakini pia kwa mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi kwenye industry kuhusiana na mastaa kwenye mahusiano, ustaa unavyozidi kukua na vile ambavyo yeye ameamua sasa hivi kujikita kimya kimya tu, amebaki kwenye mitindo, lakini kwenye kuimba kama design fulani hivi amequit but not forever. Mimi ni Tatina wako Nia na kesho nao pia ni siku. Bye bye.